Moja na kupeleka hadi bunge la taifa ambapo mwenzangu Patrick Amimo anatupasha yanayoendelea. Tunavyofahamu Amimo, ni kwamba kuna ile kamati teuzi ambayo inafaa kuteua kamati mbalimbali za kufanya kazi katika bunge. Je, ishateuliwa ama kwa sasa imefikia wapi?
Asante sana Wambua. Ukweli ni kwamba hapa mwendo wa alasiri wabunge katika bunge la taifa watatarajiwa kuweka sahihi yale majina ambayo yamependekezwa kutoka upande wa mrengo wa Jubilee ambao wamependekeza wabunge 12 kuhusika kwenye kamati hiyo itakayoshughulika na masuala ya kuteua wanachama watakaokuwa wakijiunga na kamati mbalimbali za bunge hilo. Bunge la taifa lina kamati 29 na tuliona wiki mbili zilizopita kamati moja ambayo ni muhimu haswa kuweka katika kupanga ratiba ya bunge, yani House Business Committee, iliweza teuliwa ambayo ilikuwa na wajumbe 7 kutoka upande wa Jubilee, lakini mrengo wa NASA haukuweza kuwasilisha wawakilishi wao watatu. Na hii leo pia alasiri tumeona upande wa Jubilee umeweza kuteua wanachama 12 kati ya wanachama 19 wanaostahili kujumuishwa kwenye kamati hiyo ambayo wingi wake ni 19, ndio idadi kamili 19. Kwa hivyo upande wa NASA wana nafasi 7, lakini kufikia sasa orodha ya upande huo wa upinzani haijawasilishwa katika bunge la taifa ili kuweza kufaulisha huu utaratibu. Lakini kamati hii ya uteuzi ni muhimu sana kwa sababu ikishawekwa pale itahakikisha utaratibu ule mwingine, kamati zote zimewekwa, zimeweza kuwekwa kwanza kufanya kazi yake inavyostahiki katika utaratibu wa bunge. Na anayejiunga nami sasa ni mbunge mteule kwa tikiti katika muungano wa ANC ambaye pia ni katibu wa chama cha kunradhi, mbunge mteule katika muungano wa NASA ambaye pia ni katibu mkuu katika chama cha ANC Geoffrey Osotsi. Labda kunieleza kidogo, naona hii leo alasiri tutakuwa na ile kamati ya uteuzi. Sijui, naona tayari Jubilee imeweka wale wanachama wao 12, upande wa NASA hawajaleta, na hilo ndilo swala litakuwa likisubiriwa leo alasiri kupigiwa, labda kuona kama waweze kuruhusiwa kuanza shughuli hii. Upande wenu ni vipi?
Okay, kwa majina mi naitwa Godfrey Osotsi. Mimi ndio mbunge mteule kupitia kwa chama cha ANC. Msimamo wetu kama NASA ni ule ambao tulikuwa nao kwamba sisi kama coalition hatutahusika na mambo ya bunge, kamati za bunge ama mjadala wote bungeni mpaka vile suala kubwa ambalo linakumba nchi hii la uchaguzi litakapotatuliwa. Mumeona ile shida ambayo tuko nayo katika IEBC. Mumeona preparation za uchaguzi ambazo zinaonekana hazilingani na ile masharti ambayo NASA tumetoa, ile irreducible minimum. Na jana tulipata barua kutoka kwa IEBC ambayo haikujibu yale maswala ambayo NASA iliuliza. Kwa hivyo msimamo wetu until further notice ni kwamba hatutahusika na masuala ya bunge mpaka vile suala kubwa la uchaguzi litakaposuluhishwa.
Na ninatazama leo wale vinara wa NASA walikuwa wamesema kwamba kutakuwa na maandamano kujaribu kuona kwamba wale maafisa kadhaa ambao wamelengwa katika tume ya uchaguzi wataweza kutimuliwa katika afisi. Na kabla zoezi hilo kuanza, tukapata taarifa kwamba walinzi wao walikuwa wameagizwa warejee katika afisi zao mbalimbali. Unaona vipi mtazamo huu wa serikali kuamua viongozi hao wasipewe walinzi?
Unajua serikali ya Jubilee inarudisha nchi hii kwa zile enzi za kiumla miaka ya 80, wakati ambapo mfumo wa demokrasia tulikuwa na shida kubwa Kenya hii, kwa sababu katiba mpya ambayo tunayo ile tulipitisha mwaka wa 2010 inasema vizuri kwamba wananchi wowote wa Kenya wanakubaliwa kuandamana peacefully, kwa amani. Kwa hivyo sisi kama NASA tuliandika barua kwa mkuu wa polisi Nairobi, tukasema kwamba leo tutakuwa na maandamano ya amani Kwenda kule IEBC, dunia mzima ijue kwamba tuko na shida katika IEBC. Na Wakenya wanajua iko shida IEBC. Wale watu ambao wajui iko shida IEBC ni Jubilee peke yao, kwa sababu ile shida ambayo iko ina wafaa hao. Kwa hivyo sisi tutaendelea na maandamano. Tumesikia kwamba wameweka mapolisi, lakini tunataka tuwaambie kwamba sisi wafuasi wa NASA tuko watu wa amani na tutaandamana kwa amani, tuende tushinikize kwamba wale maafisa ambao wamehusika kuharibu uchaguzi waweze kuondoka kutoka ofisi.
Labda swali la mwisho kwako, ningependa pia kutaka kujua kuna hii njama ya wale kuna mpango wa wabunge wa Jubilee kubadilisha zile sheria za uchaguzi na pia labda zile sheria za upande wa mahakama kuhakikisha kwamba kabla hatua yoyote haijachukuliwa, haswa kama tuseme upande wa mahakama kuu, uamuzi huo uweze kupata uungwaji mkono wa thuluthi mbili, na upande wa masuala ya IEBC kama isiwe tu eti ni mwenyekiti anaweza kubadilisha wale maafisa watakaosimamia uchaguzi, ile hatua kama hiyo iweze kuungwa mkono na angalau thuluthi mbili ya wale makamishna, na pia sheria zingine tuseme kama kuwe na orodha ile manual backup system. Sijui kwa upande wenu wa upinzani mwasema vipi kuhusu mpango huo wa Jubilee?
Tuna ratiba mwafaka ya kubadilisha sheria, tuko na process, na sidhani kama Jubilee wana uwezo wa kubadilisha sheria kuanzia leo mpaka tarehe 26 ambao wameweka ni siku ya uchaguzi, kwa sababu hauwezi ukabadilisha sheria bila kufanya vitu fulani fulani kikatiba. Tuko na kitu ambayo inaitwa public participation. Lazima mswada wowote ufanyiwe public participation ndio uletwe kupitia kwa kamati ambayo inahusika bungeni ndio ijadiliwe. Lakini hao wakiamua kuleta mswada leo hii katika bunge na wapitishe, basi sisi tutaenda kotini kupinga.
Asante Osotsi. Geoffrey Osotsi ambaye pia ni mbunge mteule na akijaribu kuupa moja mawili kuhusu hatua hii. Labda kabla sijatoka hapa, labda nimuulize pia mbunge wa Matungu Justus Murunga kuhusu hatua hii ya wanajubilii kutaka kubadilisha sheria za uchaguzi. Sijui kama mfuasi wa ANC maoni yako ni vipi?
Kwangu sioni, mimi ni Justus Murunga, mbunge wa Matungu constituency. Sioni kama mpango wa Jubilee kubadilisha sheria ya uchaguzi itawezekana, kwa sababu tuko na sheria ambaye ama mpangilio ambao unafaa kufuatwa. Ya kwanza, kamati husika haijatengenezwa. Sisi kama watu wa upinzani hatuchapeana majina ya wale watakaa kwa hiyo kamati, na kabla mjadala wowote hujaletwa bungeni, ni lazima upitie kwa kamati hiyo. Hiyo kamati kama haiko, ni watu tu wa Jubilee wako, haiwezi kufanya kazi. Hiyo itabidi sisi kama italetwa bunge ama itapitishwa bunge, itabidi sasa sisi kama wananasa twende kotini, kwa sababu haitakuwa imepitia kwa sheria ambayo inatakikana. Ya pili, leo nimesikia ya kwamba Jubilee, serikali ya Mheshimiwa Uhuru, wametoa walinzi wa Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo. Hiyo pia ni kinyume ya sheria, kwa sababu kwa sheria kuu inasema ya kwamba yoyote atakuwa anaenda kusimama kura kama rais wa nchi hii akiwa ni Raila na mdogo wake, wanastahili wapewe ulinzi masaa 24. Ikiwa jambo lolote litatokea kwa yoyote kati ya hao wawili, Wakenya watakuwa na swali kuu kwa serikali ya Uhuru. Kwa hivyo ninasihi serikali ya Uhuru, tafadhali wasiturudishe katika enzi ya chama moja. Tuko katika enzi nyingine, enzi mpya, na kuna sheria ambayo ilipitishwa na Wakenya. Kwa hivyo ni lazima yeye vile alihapa atalinda sheria ya nchi hii, afanye hivyo hivyo. Ameenda kando na vile alihapa.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Justus Murunga, mbunge wa Matungu, ambaye pia amejaribu kutoa hoja zake kuhusu masuala mbalimbali yanayoibuka hapa, utaratibu, mpango wa wanajubilii kubadili sheria za uchaguzi na zile za mahakama kuhakikisha kwamba labda uteuzi wa urais isiwe rahisi kubatilishwa, na pia kutoa baadhi ya vile vizingiti wanazodhani kuwa zilipelekea kura ya uteuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kutupiliwa mbali na mahakama kuu. Na pia tumeona pia wamegusia kuhusu maandamano ya leo na ile hatua ya kuwapokonya walinzi wale vinara wa NASA. Kutoka hapa bunge, mimi ni Patrick Amimo, kwako Wambua.
Naam, asante sana Patrick, ni Matambo hapa. Pengine swali moja kabla nikuachilie, swala la bajeti kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba 26 tunatarajia pia litapitishwa ama namna gani?
Ndivyo hilo swala la bajeti tunaona wiki iliyopita kamati ile la baraza la mawaziri liliweza kukutana Ikulu ya Nairobi na wakaafikiana kwamba tume ya uchaguzi ipewe bilioni 10 kwa minajili ya uchaguzi tunaotarajia marudio ya kura ya urais hapo Oktoba 26. Licha ya hapo tume ya IEBC ilikuwa imeomba ipewe shilingi bilioni 12 na laki 5, lakini inaonekana kwa mfuko wa serikali ikaona ni bilioni 10 zitakazofaa. Kwa hivyo swala hilo litaletwa mbele ya wabunge leo alasiri waweze kujadili kuona hela hizo zimetolewa haraka iwezekanavyo, kwa sababu siku nazo zinazidi zikipungua, na ni muhimu kwamba tume hii ikaweza kupokea hizo hela ili ikaanza kufanya utaratibu wake na kuhakikisha kwamba uchaguzi utakaofuata huyo tarehe 26 ni wa haki na unaridhisha mahitaji yote inavyostahili. Nikiweza kusema kwamba kuna utaratibu kwamba tume hiyo tayari imeanza utaratibu wa kununua yale masanduku yatakayotumika kutumbukiza zile kura za makaratasi ya kupigia kura baada ya yale masanduku yaliyotumika katika uchaguzi wa tarehe 8 Agosti kuweza kuzuiliwa na mahakama juu zaidi, ili kwa kulingana na sheria, kwa vile sheria inasema masanduku hayo yaweze kuhifadhiwa kwa miaka 3 ili yeyote anayeweza kuwa na tashwishi ama hoja kuhusu hali hiyo waweze kwenda wakafanya uchunguzi. Kwa hivyo kabla miaka 3 kuisha, masanduku hayo hataweza kuondolewa. Ndiyo imepelekea tume hiyo iweze kununua masanduku mengine mapya. Na pia katika hali hiyo tunaona kuwa umoja ya shirika la UNDP limekuwa pia limetoa pendekezo kwamba laweza kununua yale makaratasi ya kupigia kura, yani ballot papers, kwa sababu kumekuwa na mtafaruku kati ya NASA na Jubilee. NASA wanasema ile kampuni ile ambayo ilichapisha makaratasi hayo ile ya Dubai Al Ghurair, wamesema kampuni hiyo iondolewe katika kura hii ya pili kwa sababu haiaminiki. Wanasema wakati uliopita waliweza kuchapisha makaratasi 2,400,000, lakini makaratasi hayo hayajulikani yalienda wapi. Kwa hivyo wamesema wanahofu kwamba kampuni hiyo ikiendelea kuchapisha makaratasi haya labda itatekeleza dosari hizo. Ndipo maana tumeona ile shirika la UNDP limekuja pale na kusema liko tayari kununua, kufadhili ununuzi wa makaratasi haya ya kuchapisha kura za urais na pia kutangaza matokeo hayo. Na ombi hilo bado litafikishwa kwenye waziri wa hazina ili aweze kutoa afueni hiyo. Iwapo ombi hilo litakubalika, itakuwa afueni kwa Wakenya kwa sababu ya tutakuwa tumeweza kupunguza kidogo pale akiba katika hali hiyo ya gharama ya kuchapishaji makaratasi hayo.
Naam, shukran sana. Bila shaka huyo ni
Lofty.